Imemalizika, ameshinda goli 2. Luis Miquissone ametupia. Mnazungumziaje game kwanza?
Game ilikuwa nzuri, tamu, burudani, isipokuwa refa tu kidogo alitaka kutuangusha. Lakini hii ndio Simba, unajua hatushindi.
Kwa hiyo refa alikuwa anataka kuangusha kwamba hamjafurahia mchezo wa leo.
Mchezo tumeufurahia kwa sababu una burudani, sawa, lakini maamuzi ya refa, kuna baadhi ya matukio hayakuwa sahihi. Umenielewa? Kwa mfano, sawa, wewe mwenyewe umeona, sawa, kuna offside fulani ya pili pale ilipigwa, sawa, lakini haikuwa offside. Sawa. Mtu mwingine ameshika ndani ya 18 pale, ndani ya 18, sawa, imeachwa. Umeelewa? Alafu kadi za nini zile, mtu anakuja miguu miwili yote kwa mtoto wa Luis Miquissone miaka 13. Yule Luis ana miaka 13.
Oya, mechi inayofuata mnacheza na Azam katika dimba la Taifa. Mnawaambiaje Azam?
Ujue kuna kitu kimoja. Unajua mimi sasa hivi ndio maana nasema Simba baba lao Tanzania. Yaani mtaa wa pili mtajuta sana kwani kuto kushangilia Simba. Ila nasema hivi, yoyote anayekuja kucheza na Simba sasa hivi, yani anakula hii. Alafu nyewe wenye kikundi cha kwaya najua sana hata muungane ili mje mchafue Manara, yani hamtoweza. Hamtoweza.
Bwana. Panda babu, panda babu. Miquissone, unazungumziaje game?
Game nzuri. Ukiangalia mpira kwa sisi tunaojua mpira kwa dakika zote 90 tumeweza kuutawala mpira, na kikubwa zaidi ilikuwa finishing, lakini tulikuwa tuko wazuri muda wote, lakini mwalimu amefanya sabu nzuri ambayo imetupatia matokeo na tumecheza vizuri, na iamini timu yangu. Nimefurahi kwa ushindi wa leo na nawaambiaje, Simba Sports tupige mpira huu.
Mechi inayofuata dhidi ya Azam mwanangu, mnatoka?
Mpira huu.
Sisi mshindi kila mechi.
Wewe unazungumzia Azam? Unazungumzia Azam? Hivi kwa football ambayo umeiona leo, kwa mtaalamu ambaye anajua mpira.
Lakini wenzenu wanatembea juu ya mpira wanasema.
Ule uwezo wake wa kutembea kwenye mpira, namuomba mimi dakika 20 natembea naye kwenye mpira.
Bwana, dakika 90 zimemalizika, Simba ameshinda goli 2. Unazungumzaje mchezo?
Kwanza mimi naitwa Mansuri maarufu Odumodo Jagwa. Nawaambia hivi, wanamsifia Morrison kuwa anatembea juu ya mpira. Ule mpira ule wa kupenda chenga ni mpira nyumbani Zanzibar, chenga tumewala kutufunga mtufunga. Kwa hiyo sisi tunapa habari ya mjini, Luis Miquissone Messi wa da. Messi wa da. Luis Miquissone Messi wa da.
Ngoja kwanza. Ngoja tuache taa bwana.
Na kingine.
Sio.
Na kingine.
Tunaambia hivi, ule mpira ile chenga tumewala kutufunga mtufunga, chenga tumewala na msifa Morrison. Ule mpira kuwa Luis anatembea nani huyu? Morrison anatembea juu ya mpira. Japo mmefungwa na msifia. Ule mpira nyumbani Zanzibar kutufunga mtufunga, chenga tumewala. Habari ya mjini Messi wa da, Luis Miquissone.
Kwa tarehe 8 mnawaambia nini sasa Yanga?
Tarehe 8.
Huu ni mwendo wa mateka.
Washashona sare tarehe 8 waje hapa wacheze wa harusi, tunacheza mchezo wetu.
Wamesema mnakufa tatu, wamesema.
Tunakupa tatu. Si maneno yao, wewe umeona hapo. Kafa tatu nani?
Dada, shabiki wa Simba wanazungumzaje game leo?
Yaani game ya leo kwanza tumecheza vizuri, tunashukuru Mungu, zetu dua. Alhamdulillah, tarehe 8 wajiandae. Vijola vyao wamevishona sare huko, wameshona mabwanga, wameshona nini, lakini tarehe 8 majibu tutawapa hapa.
Wanasema siku hizi mashabiki wa Simba mvai jezi.
Hamna, mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Mimi nimetoka kazini. Nimetoka kazini.
Wameandaa sare, sisi tumeandalia pete.
Nimetoka kazini, nimekuja Taifa kwa mahaba. Kwanza game ilikuwa muda mbovu, lakini nimekuja. Naipenda Simba na nitakufa na Simba.
Kingine umesikia? Kingine tunaambiaje? Sisi habari za Tshishimbi. Tshishimbi tumemsikia.
Tshishimbi tumemsikia, lakini tumwambie tu Tshishimbi, Simba hana namba. Tumemsikia vizuri anasema sijui akicheza nani juu yeye acheze chini, lakini sisi tunamwambia tushamuelewa, ila Simba Tshishimbi hana namba.
Lakini Esi aliongea kishikaji tu.
Aso kishikaji, umesikia? Sisi tulikuwa tunaomba kwanza hata TFF wangefanya combine kwamba hizi timu 17, 18, 19 zitengenezwe combination ambayo wachukue Yanga mmoja, Sim nani KMC mmoja, Azam mmoja, watengeneze wachezaji 25. Wao wanashindana na Simba.
Hey.
Ushansoma? Wao wanashindana na Simba.
Kwa hiyo tarehe 8 mnakuja nyinyi.
Tarehe 8 umesikia? Yanga kila siku wenyewe Suluhu anashangilia. Wewe waje tarehe 8. Wakipata Suluhu, mpira ushaisha.
Eh bwana, iko hivi. Manara kaka wa taifa akatuambia
mnyamaze.
Sisi tunasubiri tarehe 8. Hao wana mmoja, sisi tuna 11. Sawa. Kwa hiyo shughuli imeisha.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.